Ambao Zungu ameshindwa kukosoa hata chama chake. Viongozi wangu wa kitaifa wataongea. Mfumo ule ule unaozuia viongozi wengine ndio huo huo na wao wameutumia kumpata mgombea. Hiyo sitaongea sana, taongea bungeni. Lakini nikiwa bungeni nitashauri vyama vya upinzani tuungane pamoja. Ajira, mtumishi atumike miaka 20 au 25, kwa sababu kwa mujibu wa maisha tunayoishi miaka 20 au miaka 19 ni miaka ya sekondari, lakini miaka 23 mpaka miaka 25 ni miaka ambayo unakuwa umesoma vyuo mbalimbali, na mwaka wa 25 au 26 unaajiriwa. Hivi niwaulize, mtu wa miaka 25 akiajiriwa alafu amepata mtoto akiwa na umri wa miaka 25, lakini sheria ya kustaafu miaka 55 kwa hiari, miaka 60 kwa lazima. Sasa mimi nimezaa mtoto nina miaka 25, alafu ni staafu nina miaka 60. Huyu mtoto wangu atakuwa na miaka mingapi? Jamani, hesabu ya kawaida vijana. Nimepata ajira, nataka niwaambie mchawi wa ajira ni nani? Mchawi wa ajira ni sera mbovu za ajira za CCM. Mimi nimeoa nina miaka 25, nikifika miaka 60 ili nistaafu, mwanangu wa kwanza aliyezaliwa nikiwa na miaka 25 atakuwa na miaka mingapi? 30 na ngapi? Majeshi yanaajiri watu hao. Jeshi linaajiri mtu wa miaka 35 ambaye hana elimu ya zaidi ya profesa. Hebu niambieni, idara gani ya serikali au ni nani anaenda kuajiri kijana wa miaka 35? Haya, na yeye akipata ajira ana miaka 35, akifika miaka 60 mtoto wake. Kwa hiyo mimi nitaishauri serikali, nitaungana na wabunge wangu wenzangu. Jamani, hata CCM sio kwamba wote ni wabaya. Mimi sitaki kujipendelea. Hata CCM kuna watu wazuri, lakini wameminywa na watu wasio na upendo na taifa hili. Na ndio maana kila anayejaribu kutoka akawaambia wananchi wake vizuri, anaonekana ni nyang'au, anaonekana ni nguruwe pori ameingia shambani.